Zamaradi ameandaa sherehe siku ya jana ili kuweza kuzindua kipindi ambacho Kajala pamoja na Paula ndio watakihost na ni kipindi cha maisha yao. Lakini cha kushangaza ni kwamba wageni waalikwa ndio hao ambao unawaona hapo. Just them. Jamani, Zamaradi amekuwa akijitoa sana katika shughuli za watu, lakini cha kujiuliza ni kwamba inakuwaje? Mbona katika hii shughuli yake hatujaona watu wengi sana ambao Zamaradi amekuwa ni watu wake wa karibu, anajitoa kwao, lakini this time tunaona hatuwaoni. Nini kiko hapa? Kwa nini hatuwaoni? Ha? Sasa swala likaja kwamba inawezekana wamemchunia tu bila sababu za msingi, hawajataka kutokea, kwa sababu unapotoa udhuru ama uzuru kwamba sitafika katika hii sherehe, that means kwamba wewe uelewi kwamba huyu mtu ana umuhimu kiasi gani kwako wakati yeye uwaga anakuja. Sasa tukijaribu kuangalia ni watu wangapi ambao wameweza kufika kwenye hii sherehe ambao watu hawa ni celeb wanaojulikana, utagundua hapa tuko na Sarafina. Umemwona Sarafina? Na hizi ndio picha ambazo amepigwa Sarafina na kuposti, lakini pia zimekaa kinyonge kichizi yani. Unajua tushazoea kuona sherehe za watu wengine zikiwaga ziko na vibe na nini, yani zinakuwaga kubwa pambe, lakini sasa sherehe hii da ni shida kweli kweli. Lakini pia lilikuwepo kundi la waigizaji wa Jua Kali hapa, unaweza ukawaona hapo katika hiyo meza, na hawa wamekuja pia kwa sababu Kajala ndiye mwenye hicho anayehost iko kipindi, na hao ni washikaji zake sana, na ndio maana wamekuja. So wamekuja kwa mgongo wa Kajala. Vipi kama Zamaradi angekuwa sasa hajamweka Kajala katika hii situation ingekuwaje? Lakini pia tunaona Marioo amekuja, na yeye pia amekuja kwa sababu shughuli ni ya mkwewe na bebe wake. Lakini pia tunamuona huyu ni Country Wizzy? Ama naona vibaya jamani, huyu si Country Boy huyu. Anyway, okay, na kama ni Country Boy mwenyewe basi amekuja kwa sababu Marioo amekuja. Lakini I'm not sure kama ni Country Boy, picha zake hazimuoneshi vizuri. Okay, najaribu kuangalia kwa ukaribu lakini nadhani si Country Boy huyu. Kwa hiyo tuna Marioo tu hapo. Okay, tukija kuangalia tena tunamuona mwanadada Auntie Ezekiel. Auntie Ezekiel peke yake tena hapa, hakuna Big Six wala cha nini. Lakini pia tunamuona Haji Manara. Haji Manara amekuwa ni mshikaji wa Zamaradi kinoma noma. Hawa ni watu ambao wanasapotiana sana, na yeye pia aliweza kufika. Lakini mwisho tunamuona Zama mwenyewe pamoja na mumewe. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini wasanii wamekuwa hawahudhurii katika sherehe za baadhi ya wasanii? Pamoja na kwamba sherehe iliandaliwa vizuri, watu wakavaa wakapendeza, mambo yakawa ni maresh, lakini sasa mwitikio wa mastaa kuja kuhudhuria katika hii sherehe umekuwa ni mdogo sana, na jibu la moja kwa moja bado halijapatikana. Ama Zamaradi hakutaka swala liwe kubwa hivyo, au hakualika, au aliwaalika lakini wamemchinjia baharini. Sote mpaka sasa hivi bado hatujapata majibu kwa nini imekuwa hivyo, wakati tunamuona sana Zamaradi akijitoa kwa watu wengine. Na hii mambo ya kuwekeana wekeana hii vinyongo, unaweza kukuta mtu kwa sababu ya elewani na Kajala basi hatokei hata katika sherehe aliyoalikwa na Zamaradi. Lakini mwisho kabisa kwa kumalizia bana, comments zinakatisha tamaa sana. Watu wanasema hawajauelewa muonekano wa shemeji, kwani alikuwa hajui kama anaenda kwenye jambo la muhimu kiasi hiki ambalo linamuhusu yeye mwenyewe, kwa sababu yeye pia ni partner katika hii biashara ya Zamaradi ya kufungua hii kituo chake cha TV. Sasa inakuwaje basi unaenda huko casual kiasi hiki wakati wewe ndio bwana harusi wa hii siku? So hilo swala bana limezua mtafaruku pia. Wajuzi wa Instagram wamezungumza ya kwao, lakini pia alikuwepo MC Big Chris. Huyu kidogo kama unafuatilia masuala ya masherehe hasa Instagram, hopefully utakuwa unamjua, na hii ndio timu ya wale washiriki wa Jua Kali ambao iliweza kufika pale katika sherehe hiyo ya Kajala pamoja na Paula. Lakini tunamuona Love Jua Kali, Dora, mamao mwenyewe pale Lamata, tunamuona pale jamani majina mengine yamenitoka, Alice Ekela na wengine kibao waliweza kuhudhuria katika hii sherehe ya Zamaradi kwa ajili ya kwenda kumsupport Kajala pamoja na Paula. Yes, hilo ndo kubwa zaidi, kwa sababu kusema wamekwenda kumsupport Zamaradi toko tunaongopa tu. Lakini pia Big Daddy mwenyewe MC Gary B aliweza kuhudhuria kwa sababu yeye ndo alikuwa mshereheshaji.
Anyway, alikuwa mshereheshaji wa hii sherehe ambayo imeandaliwa na Zamaradi kwa ajili ya kufungua kipindi kipya kabisa, na huwezi kukiona kokote kule, si YouTube si kwingine isipokuwa ni katika kingamuzi cha Azam namba 413. Na kingamuzi hiki basi ni vyema ukawa na dishi, kwa sababu watu wa antena wanalalamika mno. So I'm not sure kwamba akipatikani huko kwenye antena, lakini naona watu wa antena wanalalamika sana kwamba hawaoni kipindi. Inaitwa Zamaradi TV bwana. Mambo ni mengi huko na mambo ni moto kweli kweli. Kwa hiyo make sure bana unafika katika iko kingamuzi, katika hiyo channel ili kuweza kujionea mambo mazuri mazuri huko ambayo yanaendelea ama yameendelea.
Niingie. Nimekuitisha chakula.
Bwana umeniwekea figo.
So hiyo ni moja kati ya clip kifupi ambacho kionjo tu iko. So ukitaka mambo mazuri zaidi basi inabidi utafute kingamuzi iko. Sasa kama wewe uko katika vingamuzi vingine basi itakuwa ngumu kidogo kuweza kufikia hili lengo. Kwa hiyo make sure unatafuta kingamuzi cha Azam channel number 413 Zamaradi TV itakuwa hapo.
I'm so stressed. Nimekosa dira.
Why?
Jamani, mama mkwe pambe kishenzi. Mama mkwe anajua moves ya hatari.
I'm so stressed.
Okay. So Kajala alipata wasaa pia kukutana na marafiki, ndugu jamaa. And I hope watu wengi ambao walikuja kumsupport ni watu wake wa karibu sana sana, tofauti na mastaa. Cha kushangaza ni kwamba Big Six, Big Six, Big Six. Guys, Big Six wako wapi? Big Six wako wapi? So katika wale Big Six tumemwona mmoja tu, Big One, Aunty Ezekiel. Lakini Elizabeth Michael, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Wema Sepetu hatujawaona kumsapoti ndugu yao katika jambo lao.